Barua ya Young Africans iliainisha kwamba wanataka viongozi
Yeah. Walitoa mapendekezo kwamba wenyewe wanataka nini kifanyike.
nini kifanyike.
Mimi kwangu, unajua, yani nina vitu kadha, yani nina vitu vingi sana ambavyo naviona alafu vinaniacha pia na maswali.
Recommendation yao ilikuwa hivyo.
Sisemi kama labda pengine bodi ya ligi walikuwa sahihi sana, la sisemi kama labda club fulani ama upande fulani ulikuwa ni sahihi sana, lakini pia siondoi room ya wao kuwa na usahihi. Kwa mfano Yasin, kabla hujafika hapo kwenye hilo tamko lenyewe, unajua unasikia watu wamevunja nini kanuni, wamevunja kanuni, wamevunja kanuni, lakini nadhani ukimfuata mtu mmoja mmoja ukamweleza kwamba kueleza labda bodi ya ligi imevunja kanuni gani, anaweza akawa hana nani ya moja kwa moja ya kueleza kwenye hilo sakata ambayo tunalizungumza hapa, kwa sababu kanuni ambayo tunaizungumza inaipa bodi ya ligi nafasi ya kuahirisha mchezo kama wakiona kuna sababu zenye mashiko.
Naam.
Nafikiri sehemu ambayo tungeweza kubaki nayo ni kwamba je, sababu zao zina mashiko kweli kwa kiwango hicho? Sio, enelewa kwamba inawezekana wamefuata kanuni, kwa maana kwamba moja kati ya miongozo ambayo iliyopo, timu ikiwa na malalamiko itaenda kuwasilisha, si ndio? Malalamiko yamepelekwa, wametazama malalamiko, wameomba ripoti labda pengine ya match commission, wameipitia pia, wameona kwa upande wao ina uzito wa kufanya mchezo uahirishwe. Kanuni zinawapa nguvu hiyo ya kuahirisha mchezo. Sehemu pekee ambayo tunabaki kuhoji, je, ni kweli sababu ambayo ameitoa ilikuwa na uzito unaostahili? Hiyo ndio sehemu ambayo nafikiri kwamba tunaweza tukabaki kwamba sisi tuta debate kwa upande wetu na wenyewe wana kile ambacho wamekiona labda, alafu mwisho wa siku tunaenda kutafuta hiyo common ground ya kutufanya either tukutane ama tupishane. Sio, unanielewa? Hicho ni kitu ambacho kinabaki hapo. So back to the kwenye hiyo kauli ambayo tunasema ni ya rais wa shirikisho ambayo imezua mjadala kidogo. Nadhani kwamba ni moja kati ya kauli ambazo mimi binafsi pia sikubaliani nazo moja kwa moja, na nadhani kwamba rais alipaswa kidogo labda pengine kutafuta uchaguzi mwingine wa maneno bora zaidi kuwasilisha kile ambacho alikuwa nacho, lakini kwa kile ambacho amekizungumza nadhani kuna namna unaweza kusema pia haikuwa sahihi sana na imetoa room ya watu kwenda kuhoji zaidi kutokana na kile ambacho amekizungumza, kwa sababu kwa hali ya kawaida ukizungumza mchezo wa mpira wa miguu unazungumza pamoja na wadau wake, pamoja pia tunasema na wabia ambao wanaingia humo ndani, ambao utawataja pia klabu utazitaja, tunasema wachezaji, mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama hawa watu ambao wako pia kwenye huu mpira wakiwa wanaona kuna vitu ambavyo haviko sawa, nadhani kwamba wana haki ya msingi ya kwenda kuwasilisha kile ambacho wanaona wao pengine hakiwapendezi au wanawalakini nacho.
Naam.
Alafu TFF kwa kupitia pia wenyewe na kamati zao walizonazo, tukizungumza bodi ya ligi na vinginevyo, wenyewe pia wana nafasi ya kuchakata na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na save best interest ya soka letu sisi kama Tanzania. Unaona, sasa ukitoka kwa maana kwamba rais ukasema kwamba labda watu fulani wasizungumze vitu fulani kwa sababu na wenyewe sio wasafi, kwa sababu hapo umesoma kauli inayosema kwamba wanahoji kwamba je, wenyewe hawana sijakoti 100%, lakini nafikiri ulikuwa unajaribu kuzungumza kwenye kauli ambayo umezungumza hapo.
Wao wenyewe wako salama.
Wenyewe wako salama.
Naam.
Yani kama hawa watu wanaodai haki fulani, si ndio? Kama wenyewe labda pengine wamewahi kutenda makosa, hiyo haiondolei uhuru ama haki ya wenyewe kuhoji ama kudai haki. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwenye eneo hilo naona moja kwa moja kwamba kuna namna ambayo nadhani kwenye upande wa uongozi ile kauli haikuwa sawa sana. Angeweza kutafuta namna bora zaidi ya kuwasilisha kile ambacho alikuwa nacho, lakini kwenye mazingira hayo nadhani haikuwa sawa pia. Clubs zinapaswa kuwa na room ya kujieleza, viongozi wanapaswa kuwa na room ya kuzungumzia kile kilichopo, alafu kwa kufuata kanuni na miongozo tuliyojiwekea ndio twende tukaangalia sasa kipi ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika na vitu vingine kama hivyo iwe hivyo. Lakini ukienda kusema moja kwa moja watu hawawezi kujiuzuru, kuna hiki hakiwezi kuwa hivi, sidhani kama ni sawa sana. Ukizingatia pia rais hakuwa nchini, kwa maana rais wa shirikisho hakuwa nchini, alikuwepo Morocco.
Alikuwepo Morocco huko na Misri.
Kwa hiyo wakati alikuwepo, ilikuwa ni Misri. Kwa hiyo kwa wakati huu wote nadhani kwamba kama kamati ilikuwa imeketi labda imefanya maamuzi yake na vitu vingine kama hivyo, nadhani tungesubiri tu the right channel ya kutoa hizo taarifa watu ambao wanahusika, hata kama ni kwa sababu tunasemaga tamko la juu huwa linafuta tamko la chini. Hasa kwa mazingira hayo inatoa taswira kwamba moja kwa moja kwenye hili shauri ambalo linaendelea, hata kama Yanga wana uthibitisho au wana mashiko kiasi gani kwenye madai yao, moja kwa moja maamuzi ni kama vile tayari kuna upande ameshaegemea. Sio sana kusema sasa kama maamuzi tayari ameshaegemea upande fulani, kwa sababu tunasema tamko la mtu wa juu ni tunasema ni maelekezo kwa mtu aliyeko chini, then inatoa room kwamba kuna uwezekano Young Africans pengine wasitendewe haki kwenye lile shauri ambalo wako nalo. Inatoa room ya watu kuwa na walakini kwenye eneo hilo. So hiyo inatengeneza sintofahamu, inaleta ile rabsha kwenye soka ambayo hatuhitaji, na moja kwa moja nadhani kwamba kwa upande wa kiongozi pengine hakupaswa sana kwenda moja kwa moja kwenye chaguzi za maneno ambazo alizitoa.
Nikukumbushe kitu. Oktoba 11 mwaka 2018, wakati Rais Wallace Karia akifanya mahojiano na kituo fulani cha televisheni hapa Tanzania, aliwahi kusema Katika timu ambayo imefaidika sana kwenye uongozi wake ni pamoja na Yanga, na hata viongozi wake wanajua.
Wamefaidikaje? Yanga imetoa mataji mengi chini ya Wallace Karia akiwa rais wa shirikisho la soka
Asa hiyo.
Aliwahi kusema hivyo.
Tanzania.
Clear, ni mahojiano na mimi niko nayo hapa pia.
Okay.
Mwaka 2018 tarehe 11
Kwamba kati ya timu ambazo zimenufaika
Oktoba 11. Moja kati ya timu ambayo imefaidika sana na kwenye uongozi, aliulizwa swali na mwandishi kwamba kumekuwa na malalamiko, yeye ni shabiki wa Simba na vitu vingine juu ya hivyo. Akaweka wazi kwamba yeye ni mwanachama na ni shabiki wa Coastal Union, na hata hao wanaosema yeye ni shabiki wa Simba kwa maana ya Yanga Afrika. Akasema kwenye uongozi wake, katika timu ambayo imefaidika sana kwenye uongozi wake ni pamoja na Yanga, na hata viongozi wake hilo wanalifahamu.
wanajua hiyo.
Mahojiano haya yapo yamefanyika Oktoba 11 mwaka 2018.
Unajua ni kauli kidogo ambayo inaleta sintofahamu kwamba Yanga wamenufaikaje, kwa sababu ndani ya uwanja kinachowafanya Yanga wapate matokeo chanya ni nguvu ya kikosi walichonacho na aina ya matokeo ambayo wanayapata ambayo yanafanya wanashinda mataji na kila kitu. Sasa rais wa shirikisho akisema kuna timu aidha hiyo hiyo Yanga ambayo amehitaji kwamba imenufaika nayo moja kwa moja, pia inabidi pia tujue Yanga amenufaika vipi, kwa sababu ni kitu fulani, ni kauli fulani ambayo ina kautata. Unajua ukizungumza 2010 na ngapi, mahojiano yalifanyika 2018, si ndio?
Na kwa mujibu wa Yasin ya.
Kwa mujibu wa Yasini ni 2018, si ndio?
Naam.
2018. Mara mwisho Simba kutoa taji ilikuwa ni 2020, 2021, si ndio? Manake 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20 na
Subiri, subiri, subiri.
Wanasema TFF yenyewe nayo ni Simba Simba hivi.
21.
Hebu watoe watu hizi hofu.
Mimi sikatai, ni Coastal Union na ni mwanachama wa Coastal Union, lakini hivi
Mnasikia?
Binafsi nasikia, si kuhusu mtazamaji.
jamani, mnataka mpira waongozwe na watu wa basketball
Mnasikia?
Wewe kwenye mic watu wengine wasikie.
au mnataka mtu wa riadha Gidabudai ndo aje aongoze hapa? Lazima viongozi tutoke kwenye vilabu. Kinachotakiwa ni integrity. Na hao wanaosema kwamba labda tuko pale sisi tumejaa Simba, ingawa mimi nakwambia ni Coastal Union, lakini katika watu ambao, katika timu ambayo imefaidika na uongozi wangu ni Yanga. Union. Na hao wanaosema kwamba labda tuko pale sisi tumejaa Simba, ingawa mimi nakwambia ni Coastal Union, lakini katika watu ambao, katika timu ambayo imefaidika na uongozi wangu ni Yanga.
TV3, TV3, game on.